Nipende kushukuru sana uongozi wa NEMC na kupitia kwa mwenyekiti wa bodi Profesa Kiagu, lakini pia tunashukuru sana wenzetu wa World Bank pamoja na mfuko wa mazingira wa dunia, mfuko wa mazingira wa dunia kwamba wamekutana hapa leo kujadili namna gani ya kuondokana na matumizi ya mercury ambayo ni zebaki katika wachimbaji wadogo wadogo katika bara la Afrika. Ni mkutano mkubwa kwa sababu kuna nchi zaidi ya 7 zimekutana hapa pamoja na World Bank wenyewe. Wamekuja na aina mbalimbali za teknolojia tumeziona ndani kwamba mercury sasa ifike mwisho tusitumie tena kwenye uchimbaji wa dhahabu. Na tumeona ndani kuna nchi kama Ghana wameanza kuondokana na mercury kabisa. Kwa hiyo lengo la mkutano huu ni kujadili namna ya kukimbiza huu mkakati wa kuondokana na matumizi ya zebaki. Kama ufahamu, zebaki inasumbua, ya changamoto nyingi. Mmoja wa changamoto ni kwamba inaleta maradhi, lakini pia ni moja kati ya metals ambazo zinachukua muda mrefu sana kuondoka kwenye ardhi na kwenye atmosphere. Kwa hiyo kwa mkutano huu tunaamini kwamba wenzetu wa NEMC baada ya mkutano huu wataanza kukimbiza hii ajenda mbele. Najua wamekwisha kuanza kwenye mradi, lakini sasa ni nafasi yao ya kukimbiza mbele. Kwa mwisho wa siku Tanzania tuseme free from mercury.
Naitwa Imaculata Sware Semesi, ni mkurugenzi mkuu wa NEMC. Wiki hii tuna ugeni mkubwa kutoka nchi mbalimbali barani Afrika na Ulaya pamoja na Australia pamoja na Marekani, na ajenda ni moja tu, ni kuondokana na matumizi ya zebaki katika shughuli nzima ya small scale mining Tanzania. Hivi mining nini tena wote? Kutokana na kuondokana na matumizi ya zebaki katika uchimbaji mdogo wa wachimbaji wa mdogo wa dhahabu. Kwa wiki hii tunaitumia kuangalia ni teknolojia gani rahisi, nyepesi ambazo wadau wanaweza wakazitumia ambazo pia ni rafiki katika mazingira. Tunaondokana na zebaki, matumizi ya zebaki katika uchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu kwa sababu zebaki ina madhara makubwa sana katika jamii, katika afya na katika mazingira. Na kwa bahati mbaya, zebaki ni moja ya madini ambayo hayatoki, yakiingia kwenye maji, yakiingia kwenye mwili, yakiingia kwenye ardhi au mifumo yoyote ya ekolojia, na yanakuwa na madhara sana katika afya za wanadamu. Kwa hiyo tunatumia wiki hii kupeana ujuzi, kupeana teknolojia za kutumia na jinsi ya kutoa elimu kwa wanajamii kwamba tuachane na zebaki mpaka ifikapo mwaka 2030, basi zebaki isitumike katika madini, kupata madini ya dhahabu.
Mataifa mangapi labda yanashiriki?
Kwa nchi ziko 6 Afrika ambao tunapata ufadhili kutoka GEF, mfuko wa mazingira duniani, lakini unaratibiwa na Benki ya Dunia. Kwa Afrika tuko nchi 6, lakini pia tuna wadau wa tunaofanya nao kazi kutoka nchi 4 ziko hapa katika kikao hiki.
This meeting is another opportunity for knowledge exchange, policy dialogue, and enhanced cooperation on pollution management in both artisanal small-scale gold mining and electronic waste management. Let me congratulate you all on the tremendous progress made so far on this project. This is a very important work to preserve our livable planet. Mercury and chemical pollution linger and cycles in our biosphere, in air, land, and water, and accumulates in the food chain and causes serious health problems. Pollution is the leading cause of death in low and middle income countries. Indeed, 1 out of 4 total deaths in low and middle income countries is attributable to environmental risks, particularly pollution. Pollution undercuts several of the Sustainable Development Goals. And as most of you know, the largest source of mercury contamination is the artisanal and small-scale gold mining, where mercury is widely used in gold extraction. The gold mining sector produces more than 38% of total global mercury emission.